Katika sehemu muhimu sana ya mafanikio yako, marafiki wanahusika sana. Watu wengi sana wamefanikiwa kufika viwango vya juu sana vya mafanikio yao kwa sababu ya aina ya marafiki ambao walikuwa wamewazunguka. Lakini pia wako watu wengi sana ambao wamefeli katika maisha yao kwa sababu ya aina ya marafiki ambao walijizungushia nao. Kwa maneno mengine, marafiki wanaweza kukusaidia kufika juu au wakakuporomosha kwenda chini. Kuna watu ambao wana vipaji vizuri sana, lakini vipaji vyao vimeshindwa kuinuka na kufika mbali kwa sababu marafiki hawajawaruhusu. Kwa sababu tunasema kiwango chako cha kufanikiwa na kufika juu kinategemea sana aina za marafiki ulionao. Ndio maana katika mfululizo wa somo hili tutajifunza namna gani unaweza ukatumia marafiki zako kuwa sehemu ya mafanikio yako. Lakini pia tutaangalia athari ambazo marafiki wanakuwa nazo ambapo unawaruhusu kuja kwenye maisha yako. Jambo la muhimu sana ni kujua namna gani uchague aina ya marafiki wanaokufaa, ujue marafiki wasiokufaa, na unawezaje kuwatumia marafiki wanaokuzunguka kutimiza malengo yako badala ya wao kuwa sehemu ya kukukwamisha. Lakini pia itakusaidia nawe pia kujua namna gani unaweza ukawa mtu mzuri kwa watu wengine ili uweze kuwasaidia kufika mbali. Kumbuka, sababu kubwa ya kuwa na marafiki sio tu kujisifia idadi kubwa ya watu tulionao na wanaotuzunguka. Sababu kubwa ya kuwa na marafiki ni watusaidie tufike kule ambako tunataka, na sisi pia tuwasaidie wafikie malengo ambayo wanataka. See you at the top.